Aha, jamani, kabla sijaongea chochote naomba tuangalie, tutazame hii video. Hivi macho yako yanaona kama mimi? Hebu kwanza msitue jirani yako, kaka yako, ndugu yako mpendaye, shangazi yako, wale mahaters wote, alafu waambie kuna mzigo mpya umeingia. Hatujajua ni mzigo wa nini sasa. Tazama hii video, ni container hili likishuka nyumbani kwa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tumuongelee mwingine, bali tunamwongelea Diamond Platnumz. Tazame hapa alafu tutajua humo ndani kuna nini. Jamani, nilishawahi kusema kwamba ukimchukia huyu mwamba au ukichukia mafanikio yake unaweza kujikuta kila siku hospitali, mara vidonda vya tumbo, mara kwa shakoo, mara marasmus, mara sijui nini. Niliwapaga story ya mdada mmoja huko nyuma, sema nowadays kidogo naona chuki zimemuisha. Alikuwa anaumwa kila siku, kila siku alikuwa anashinda mahospitali, akaona ya nini kila siku niwe nateswa na magonjwa ambayo hayaambukizwi kila siku, akaona ni vyema ajisalimishe na salim amri. Right now ni muumini mzuri na ni shabiki mkubwa sana wa nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Mimi wasanii wote wanaofanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki wetu hapa East Africa na wapenda isivyokuwa kawaida, na napenda sana mafanikio yao. That's why kuumwa kidogo hakunisumbui, sina chuki na mtu. Sasa huwa nashangaa sana mtu unapata wapi nguvu ya kumchukia mwamba kama huyu? Angalia kuna mzigo mwingine tena umeshuka juzi kati tu hapa, mzigo wa Cadillac Escalade. Baada ya kushuka, kuna baadhi ya watu kidogo wakalazwa na taarifa zao vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu walilazwa. Right now mzigo tena umeshuka na huu umetoka bandarini. Nimedokezwa kwamba kodi tu, aliyedokeza alikuwa ni Baba Levo, kwamba kodi ya mzigo huu ambao unaingia, sijajua mpaka nao ni mzigo gani, ni zaidi ya milioni 400. Sasa sijui ni huu au kuna ndinga nyingine inakuja, lakini bila shaka hii itakuwa ni ndinga. Up to now tumeonyeshwa tu ile container ikishuka, na hapa ni nyumbani kwa Diamond Platnumz, kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na imepostiwa sana kwenye kurasa za Instagram za Wasafi as a record label, ile kurasa lao rasmi kabisa wa Instagram. Lakini pia Don Fumbwe naona alikuwepo pale, naye pia amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, na watu wengi wameacha maoni yao according to wao, namna ambavyo walikuwa wanaona. Sasa naomba nisome maoni ya watu wao baada ya kuona huo mzigo ukishushwa, wanahisi ni mzigo gani au utakuwa mzigo wa nini? Hili ni container na limetoka bandarini. Hili ni container na limetoka bandarini. Huenda ni ndinga mpya ya nguli wa muziki wa Bongo Flava, tayari imekwisha shuka, ameiagiza kutoka nje, imeshashuka tayari, hatujui sasa. Mwanzoni ilikuwa ni Cadillac Escalade, itakuwa ni Arara au itakuwa ni kitu gani? We don't know. Hebu tusubirie, alafu nitawajuza kupitia hapa hapa Middle Simba huo mzigo utakuwa gari gani, na huenda mpaka muda huu tayari wamekwisha aionyesha hiyo gari, itakuwa ni gari au ni ndege. Ndege haiwezi kukaa humo jamani, so bila shaka itakuwa ni gari, itakuwa ni Arara au itakuwa ni nini jamani? Natamani sana kuiona. Naomba nisome maoni ya watu kwenye posti ile walioposti Wasafi as a record label, ukurasa wao rasmi waliposti hilo container, alafu wakasema another one for Simba for Lion, sio another one for Zuchu, sio another one for Rayvanny, sio another one sijui for nini, ni for Simba. So ni ndinga mpya. Jamani, alafu nakimbilia ndinga ukute kuna kijiko humo ndani, mimi nitajuaje? So another one for Diamond Platnumz, alafu wakaandika kwamba je, unaweza kuotea kitakuwa ni kitu gani? Naomba nisome maoni ya watu kwenye hiyo posti walioiposti Wasafi. Huyu anaitwa Kichwa cha Google OG anasema kwamba mimi nasubiri watembee uchi tu mwaka huu jamani.
Nimesema kwamba ukimchukia huyu mwamba utajikuta kila siku una magonjwa yasiyoambukizwa, mara unasumbuliwa sijui na kwashakoo, mara sijui una naniliu, mara kwa mara kutapika, kukuishi. Mpende tu huyu mwamba, ukimchukia utajikuta unaugua. Mimi nisiwadanganye, siko tayari kuugua kila siku. That's why nimeona ni wapende wasanii wote wanafanya vizuri kutokea hapa Afrika Mashariki. Huyu anaitwa Baby Now Official anasema kwamba hii ni harahara kabisa. Anaitwa Steve anasema kwamba hii ni Rolls Royce. Anaitwa Milas 9 anasema kwamba jamani hii ni harahara. Anaitwa Mrs Bwali anasema kwamba kuotea nini sasa wakati tunaona ni container. Anaitwa Young Besh anasema kwamba nao ni action tu, hakuna maneno maneno. Anaitwa nani anasema kwamba hii itakuwa ni Rolls Royce. Anaitwa Seba Platnumz anasema kwamba Rolls Royce hilo harahara, mzigo wa harahara huo. Anaitwa Undule Official anasema kwamba awote. Anaitwa Tanzania anaitwa Isaya Ghalali anasema kwamba hiyo ni harahara. Anaitwa MC Everest anasema kwamba New Office of Wasafi Media. Jamani hapo si nyumbani kwa Diamond. Anaitwa Yasini Roro anasema kwamba anasubiri kuona mtu anatembea uchi. Anaitwa Yuzo Business aliweka emoji za kunyosha mikono tu. Michael Breakdancer anasema kwamba a new car from Simba. Anaitwa Mutizedea aliweka emoji tu za fire. Anaitwa Chibunani anasema kwamba new car akiweka emoji za kucheka. Anaitwa Dicksonani anasema kwamba so hot. Anaitwa Kendrick Official anasema kwamba aliweka emoji tu za kunyosha mikono juu. Anaitwa Joe Santos anasema kwamba ndinga ya Mondi hiyo. Anaitwa Nicholas Nane anasema kwamba Rolls Royce hiyo, akaweka emoji za moto. Anaitwa Msali TZ anasema kwamba gari hilo. Anaitwa Methi Nane anasema kwamba ujue mwaka mdogo vitu vingi. Kuna Rolls Royce, kuna album ya Simba, kuna album ya Lava Lava, kuna Rayvanny tunamdai video nyingi sana, kuna msanii mpya wa Next Level du, yani WCB hii nchi wameishikilia jamani. Anaitwa Node anasema kwamba oya hatari. User Business anasema kwamba Rolls Royce hiyo. Anaitwa Fabric anasema kwamba hatimaye imefika jamani, mzigo utakuwa Rolls Royce mjue. Anaitwa Haron Mr Lion anasema kwamba mimi nahisi ile gari yetu ya Rolls Royce jamani itakuwa imefika. Anaitwa nani huyu? Na Mtema Outfit anasema kwamba naona mitaa imetulia. BT Africa, Niger on Netflix, Cadillac Escalade hawajatulia leo, Mondi kafanya lingine tena. Nani bosi anasema kwamba we dadeki akina panya na kibakuli wakafe tu du. Ndio kina nani sasa hao? Anaitwa Shoes Viatu anasema kwamba aya bana. Anaitwa Msema Kweli Wasafi anasema kwamba anaitwa Junior Dangotengo anasema kwamba gari hiyo. Anaitwa Enos B Mtogozi anasema kwamba private jet hiyo da ila nyie. Anaitwa Rich Kid anasema kwamba gari la ndoto yake. Kelex Breeze anasema kwamba Rolls Royce kama sikosei. Anaitwa Imanana anasema kwamba hiyo ni Rolls Royce. Jamani, umzigo utakuwa harahara huu. Umzigo utakuwa harara. Naona watu wengi hapa wanasema harahara. Kida 360 anasema kwamba Rolls Royce hiyo. Rob 8 anasema kwamba Rolls Royce. Anaitwa sijui The Magnifico anasema kwamba dada Mwijaku na jamaa na shangazi yake sijui Subi Brown ni nini. Hiyo ni posti mpya iliyopostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi, na mzigo bila shaka utakuwa ni RR. Mimi mwenyewe nakisia, so ametuambia tote. Mimi naotea mzigo unaweza ukawa ni Rolls Royce, maana baada ya ile Cadillac Escalade kushuka, wakatujuza kwamba kuna mzigo mwingine tena unashuka, na hapa ni nyumbani kwa Diamond kule Mbezi Beach jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. So huenda mzigo utakuwa kweli ni gari mpya ya Diamond, nayo si nyingine bali itakuwa ni Rolls Royce bila shaka. Wametuambia tuotee na mimi naomba niotee. Mzigo utakuwa ni Rolls Royce. Ukisikia kumekucha na makucha yake ndo huku. Naomba nikuache uniachie maoni yako sasa kwenye sehemu ya comments. Jamani, wametuambia tukisie, huenda muda unavyoongea au wewe unavyoitazama taarifa hii pengine ameshaiweka tayari hadharani, kama umechelewa kuiona. Lakini akishaiweka tu akatuonyesha kwamba ni mzigo gani umo ndani, ni RR au ni nini. Jeti hawezi kukaa humo. Mzigo huu utakuwa ni gari mpya, hatujui sasa itakuwa ni gari gani, itakuwa ni RR, itakuwa ni nini. Akishaiweka tu mimi nakujuza. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Unahisi mzigo ni mzigo gani? Drop maoni yako. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.